Tokeza Juni 25, wengine zaidi wanaweza wakafariki. Kwa hivyo labda ni kipi ambacho ungependekeza kwanza kwa serikali na pili kwa vijana na Wakenya kwa jumla?
Siyo kupendekeza, sababu kuenda katika maandamano ni jukumu la kikatiba ya Mkenya yote yule.
Naam.
Swali ambalo ungeuliuliza ni kwamba je, serikali itatekeleza majukumu ambao inahusiana na masuala ya maandamano? The Public Order Management Act iko wazi wazi majukumu ya polisi na taasisi za usalama. Ndio maana tunasema serikali inasema kwamba let us move on, tuishi kwenye amani, tuwe na uwiano, lakini maneno yao yataangaliwa katika msingi wa kisheria vile watapokavyo respond to the June 25th commemoration. Kwa hivyo serikali ambayo iko na majukumu zaidi kuhakikisha kwamba wauni haingilii maandamano, ukosefu wa amani haipatikani katika maandamano, fujo na vurumai haipatikani, na mauaji na maonevu haipatikani. Ni serikali ambayo iko na majukumu zaidi. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati na mmoja wao ambaye anafanya katika shirika la kutetea haki za binadamu ya Kenya Human Rights Commission, ambayo pia ni mwanachama ya the Police Reform Working Group, sisi tunasema kwamba the June 25th commemoration will be a test for the government to prove kwamba wanaheshimu haki za kimsingi ambazo ziko kwenye katiba, haki za watu kukuja pamoja na kufanya mazungumzo, na pia haki za watu kutoa hisia zao, what we call freedom of expression. Kwa hivyo tusitumie ile kasumba ya wale watepeli ambao wanazidi kuuza uoga na hofu. Badala yake tunafaa tujiulize, je, serikali itatekeleza majukumu ya kikatiba kuhakikisha kwamba watu wakijitokeza katika maandamano? Sababu ya kwanza, notice ishapeanwa. Ni jukumu la serikali sana sana kitengo cha usalama kuhakikisha kwamba maandalizi kabambe yamewekwa na utaratibu wa kisheria imefaulishwa ili wahuni na wakora na wauaji wasikuwepo, na pia polisi pia ifanye kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo sisi kama shirika la kutetea haki za binadamu, sisi kama vijana, sisi kama watetezi pamoja na washikadau wote, tungefurahi sana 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 kama serikali itachukua maandamano kama majukumu ya kikatiba na sio kama uhuni. Ndio jambo ambalo linafaa tuangazie. Kwa hivyo in English we say let us not shift greater responsibility that rests with the state and push it to the people.
Naam.
Yes.
Na unajua Ojiro, nimekuuliza swali hilo makusudi kwa sababu wakati mwingine